Kawa, Mheshimiwa James Mbatia, Mheshimiwa Freeman Mbowe, Mheshimiwa Lipumba. Ndugu waandishi wa habari, Watanzania wenzangu, yamepita majuma mawili tangu mchakato wa kuchagua mgombea urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi ukamilike. Nimetumia muda huu kutafakari kwa kina yaliyotokea Dodoma na hatima yangu katika siasa nchini. Ninajua marafiki wengi na wananchi wenzangu wanaoniunga mkono wamekuwa wakisubiri kwa hamu nitoe kauli. Wamesema fanya maamuzi magumu. Nilipokuwa natangaza nia ya kugombea urais kule Arusha, nilieleza nia yangu ya kuanza mchaka mchaka wa pamoja wa maendeleo ya nchi yetu na kuondoa umaskini nchini. Pamoja na yaliyotokea Dodoma, nia yangu iko pale pale. Lakini nianze kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa sisi pumzi ya kuendelea kuwa wazima wa afya njema hadi hivi sasa. Namshukuru kipekee mke wangu Regina, wanangu, wanafamilia kwa mapenzi, msaada na uvumilivu wao wakati wa kipindi hiki kigumu cha kupita. Nawashukuru sana maelfu ya wanachama wa CCM walionidhamini na mamilioni zaidi walioniunga mkono. Katika safari zangu za mikoani wakati wa kuomba udhamini, nilitiwa hamasa sana na umati mkubwa wa watu waliojitokeza kuniunga mkono. Aidha, niwashukuru sana wanakamati wangu, makundi mbalimbali na mamilioni ya vijana wakiwemo For You Movement, Friends of Lowassa, Team Lowassa, Umoja wa Bodaboda na wengi wengine ambao walijitoa kwa hali na mali katika safari yetu ya matumaini. Itakuwa sitaihitimisha orodha ya shukrani zangu iwapo nitaacha kuwashukuru viongozi wa dini zote nchini ambao waliungana na waumini wao wengi katika maombi na kwa kuniunga mkono. Naamini Mwenyezi Mungu atasikia sala zao. Kama ilivyokwishaelezwa, mchakato wa kuteua wagombea uligubikwa na mizengwe, ukiukaji wa maadili, uvunjaji wa katiba na taratibu za uchaguzi ndani ya CCM. Zaidi ya hayo, uchaguzi ulisimamiwa kwa upendeleo dhahiri na chuki iliyokithiri dhidi yangu. Kikatiba, kamati ya adili maadili si chombo rasmi na haina madaraka ya kuchuja na kupendekeza majina ya miongoni mwa wale wanaoomba kugombea urais kupitia CCM. Haina madaraka hayo. Kilichotokea Dodoma ni kupora madaraka ya kamati kuu na kuikiuka katiba ya CCM. Watu wa mjini wangesema kubaka demokrasia. Aidha, kamati kuu na halmashauri kuu viliitishwa kujibu. Aidha, kamati kuu na halmashauri kuu viliitishwa na kamati kuu viliitishwa kwa samani. Aidha, kamati kuu ya halmashauri kuu viliitishwa na kuulizwa ili vielekeze azma ya watu binafsi pasipo kujali demokrasia, katiba, kanuni na taratibu za uchaguzi ndani ya CCM. Viliwekewa mizengwe na kuzushiwa majungu na uongo mwingi kuhakikisha kuwa jina langu halifikishwi mbele ya kamati kuu na halmashauri kuu kujadiliwa, licha ya kweli usiopingika kuwa nilikuwa mgombea anayeungwa mkono na wanachama na wananchi wengi zaidi kuliko wenzangu wote. Kibaya zaidi ni kile kitendo cha kuwanyima wagombea 38 haki ya kujieleza mbele ya kamati kuu. Ni dhahiri kwamba njama dhidi yangu ndani ya CCM si jambo jipya. Kumekuwa na mkakati wa siku nyingi wa kulichafua jina langu kwa uzushi na uongo usio na kifani.
Aidha, nimeshuhudia jinsi vijana kadhaa walivyotumika kunikashifu na kunitukana bila aibu, na uongozi wa CCM na serikali ukawazawadia madaraka makubwa. Kwa namna ya kipekee, napenda kuwapongeza na kuwashukuru wazee wetu akiwemo Mzee Kigongo Ngombale Mwiru na baadhi ya wajumbe wa kamati kuu, ikiwa pamoja na Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi, Sophia Simba, Alhaji Pilisa kwa uadilifu na ushujaa wao mkubwa wa kuisimamia katiba ya CCM na misingi ya haki na kukataa maamuzi batili ya kamati ya maadili na kamati kuu kuhusu uteuzi wa wagombea. Cha msingi kuzingatia ni kuwa ili kuhitimisha njama za kunipora mimi na wagombea wengine haki zetu za msingi za kusikilizwa, viongozi wachache walikuwa tayari kupanda mbegu ya chuki na mfarakano ambao ni mfano mbaya kwa CCM na hata taifa letu. Watanzania walitarajia chama kinachoongoza nchi kiwe na mfano wa utawala wa sheria na kinara katika kutetea misingi ya haki na demokrasia na sio kuihujumu. Yaliyotokea Dodoma yameitia dosari nchi yetu. Kwa kifupi, ninaamini kuwa sikutendewa haki katika mchakato mzima wa kupendekeza majina na kuteua mgombea urais kupitia CCM. Nilinyimwa haki yangu ya msingi ya kusikilizwa na kuchaguliwa. Haki za msingi, unapotuhumiwa unapewa nafasi ya kujitetea, ndio criminal justice. Haki ya msingi unapewa haki ya kupiga kura na kupigiwa kura, zote zilipuuzwa. Kwa mantiki hii, nitakuwa mnafiki kama nitaendelea kujidanganya mimi mwenyewe na umma wa Tanzania kwa kusema kuwa bado mimi nina imani na CCM na kuwa CCM ni chama kitachowaletea ukombozi wa kweli wa kiuchumi, kisiasa na kijamii. CCM niliyoiona Dodoma sio tena kile chama nilichokulia, kilichonipa malezi na maadili ya siasa yaliyojengwa kwenye misingi ya haki, usawa na uadilifu. Narudia, CCM niliyoiona Dodoma sio tena kile chama nilichokulia na kilichonipa malezi na maadili ya siasa yaliyojengwa kwenye